Nasimama tu. Na ningependa nikiendelea, ningependa uwe hapa. Niko na sababu. Kuja, just kuja. Sasa nitaongea. Bwana Sifuna, mimi niko hapa kuambia Wabukusu wetu ya kwamba mimi na yeye tunaenda kufanya kazi yenu. Nimesema sijasema? Ametosha hajatosha? I am not term.
Hayo zaidi baada ya kuamrisha Sifuna asimame kulinganishwa ya Ababu Namwamba aliyekuwa gavana wa Bungoma Wangamati na kusema atafanya kazi na Sifuna japo yeye si WANTAM ama TUTAM, yeye yuko NOTAM.
I am not in one term. I am not in two terms. Mimi ni mtu wa no term. Ndio niwaangalie hawa wako upande huu wanasema nini na hawa wengine wanasema nini. Kwa ujasiri wa Mwenyezi Mungu, I'm the next president of this country. Thank you very much.
Karibu sana mpenzi mtazamaji, jina langu ni Washington Mwange. Andamana nami sako kwa bako hadi tamati mwa taarifa hizi, na iwapo huja subscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari punde zinapotokea. Hebu tumsikize.
Mpaka niseme His Excellency because you came number 3 in Kenya. Asante. Dakika moja.
Asante sana mheshimiwa. Nafikiria next election you are coming back. Sasa ametosha hajatosha? Mheshimiwa Wangamati na familia yote na wale wabunge waliokuwa hapa, wale madiwani, na nimeona Luo Council of Luo Union, mzee iko pale na waheshimiwa wote with the exception of Mheshimiwa Osoti mahali huko, Mheshimiwa gavana wangu Natembeya na mheshimiwa of course, simama tu, watu waseme Wajackoya alinisimamisha. Sifuna, simama tu. Na ningependa nikiendelea, ningependa uwe hapa. Niko na sababu. Kuja, just kuja. Sasa nitaongea. Bwana Sifuna, mimi niko hapa kuambia Wabukusu wetu ya kwamba mimi na yeye tunaenda kufanya kazi yenu. Nimesema sijasema? Ametosha hajatosha? Asante. Huyu mheshimiwa huyu ambaye amelala hapa, wakati alitoka hapa akienda Uganda, mimi nilikuwa uhamishoni kule Uingereza, na yale yote ambayo hamjui mtajua leo. It was courtesy of myself, the former British Prime Minister of England, Mr. Kenneth Baker, ambaye tuliongea na President wa Ghana, Jerry Rawlings, kumchukua mzee kutoka Uganda kwenda Ghana. This mzee was a struggle. This mzee was a freedom fighter. He was a strategist. Na ile ujasiri ambao mnaona Sifuna akiwa nao, ule ujasiri mnaona ule the late Sifuna Lawrence akiwa nao, na ule ujasiri ambao mnaona niko nao, umetoka kwa Msahuru Masinde Muliro pamoja na huyu mzee. Ndio imefanya nimekuja hapa, nimesimama urais na ya mwisho.
Tutaendelea kukuletea yote yanayojiri, na iwapo hujasubscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari punde zinapotokea. Asante sana kwa kuendelea kutegea Washy TV, na wewe ni wetu, na siku moja itajipa.
I am not term. I am not in one term. I am not in two terms. Mimi ni mtu wa no term. Ndio niwaangalie hawa wako upande huu wanasema nini na hawa wengine wanasema nini. Kwa ujasiri wa Mwenyezi Mungu, I'm the next president of this country. Thank you very much.
Jina langu ni Washington Mwange. Iwapo Hujasubscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari punde zinapotokea. Asante sana kwa kuwa mtazamaji bora. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Washington.